Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadi nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo kwa utukufu wake Jalla Jalal tutakwenda kufundishana, kwenda kuelimishana, kuambizana khawasi miongoni mwa khawasi sura tukufu, Surat Adhim, Surat Adiyati, ambayo miongoni mwa sura zilizoshuka Maka. Lakini sura hii kwa usomaji, Allah anasema wal adiyati dhabha falmurihati kalha falmughirati subha fa asarna bihi naqa fawasatina bihi jamaa fawasatina bihi jamaa. Kuna fa atharna bihi naqa na fawasatina bihi jamaa. Mwisho neno lake Mwenyezi Mungu, inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir. Ni sura hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo mengi. Miongoni mwa sura ambayo ni sura tiba, ziko tiba nyingi sana, lakini ni sura ambayo tunasema ni sura ambayo kwa wale ambao wenye matatizo ya njaa, ni sura ambayo nasema ndani yake Allah unaweza kusema ameweka chakula ndani ya hii sura, kwamba mwenye kuwa na njaa sana, mwenye kuwa na maumivu ya njaa na nini, yaani nazungumzia njaa, basi Allah hata ukijua hii sura basi wewe utaona miujiza sana, utakwenda kutumia. Lakini kwa wale ambao wenye kuandama na madeni, aidha wao ni wenye kudai tu ama wao ni wenye kudaiwa tu, sura hii vile vile wakishikamana nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kufungua milango iza kulipa hayo madeni ama wewe ulipwe hayo madeni. Bismillah, tukianza ni sura miongoni mwa khawasi yake kubwa sana juu ya kuondosha hofu wale watu wenye ugonjwa wa wasiwasi. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi, kuna watu wana ugonjwa wa wasiwasi. So sawa, miongoni mwa shida watu wengi naona kuna mtu anaishi nyumba nzuri, anakaa karibu ndani kila kitu, lakini anaogopa kulala peke yake. Unamuuliza unaogopa nini? Lakini yeye anakwambia mwingine hataki kwenda kujisaidia chooni peke yake, anakuwa anaogopa. Hizi ni mitihani kama mitihani mingine. Sasa ukisoma hii surati Adiyati, so sawa, kwa nia Allah kuondoshia hofu, mfano kama unaisoma kama uradi wako labda unasoma mara 11 ama mara 7 au hata mara moja tu, bismillahirrahmanirrahim wal adiyati, kisha kwamba ya Rabbi, mimi nimekuwa ni mtu mwenye hofu kweli kweli, natamani kufanya kitu fulani lakini nashindwa. Mwingine anaweza kana akawa anatamani kufanya biashara, mwingine anatamani kuanzisha kuomba kazi, lakini anakuwa na hofu, anakuwa na uoga. Basi Allah subhanahu wa hofu hiyo ataiondosha. Lakini kwa yule ambaye mwenye madeni hawezi kulilipa, madeni yake yamekuwa makubwa, yameandamana, basi jitahidi miongoni mwa nyiradi zako ni kuisoma sana Suratul Adiyat. So sawa, unaisoma hii, unajichagulia kwa idadi ambayo unaona hili, unasema idadi rafiki. Kwa mfano zipo idadi nyingi, watu wanasoma mara 40, wengine wanasoma mara 100. Wewe unaangalia mimi naweza kusoma mara moja au mara 7, ni zile idadi ambazo zimezoeleka kuzisoma, au kaisoma mara 313 kwa mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unasoma mara 1000, wewe mwenyewe idadi ambayo unaona kwako itakuwa ni rahisi unaisoma kwa uwezo wake Allah. Lakini miujiza mingine unaambiwa ukiandika sura hii kwa zafarani kwenye sahani ya udongo na utie maji safi, unywe tu, maumivu yatapona. Mfano unaumwa sana kichwa, unaumwa sana miguu, unaumwa sana nyonga, migongo, basi wewe tia nia tu, ya Allah, mimi nina kunywa hii basi kwa ajili ya kadha wa kadha wa kadha, basi bismillah, unywe, utakuja kuona miujiza na faida yake. Lakini ukiandika sura hii vile vile unatia maji masafi kwa yule mtu mwenye maumivu ya njaa, njaa hiyo itaenda kuondoka. Kwa maana una njaa, umeshangaika, basi umekosa, chukua maji, andika hii sura, kunywa, au chukua maji isomee, kwa sababu hata ukiisoma uwezo wake Allah, basi mwenye njaa hiyo na huo mtihani utaondoka. Kunywa. Au umeshindwa kwa umekosa maji, umekaa sehemu unasema njaa Isha ni gharibu njaa, mimi naweza nikaondoka kwenye ulimwengu. Basi hiyo isome Surati Adiyati, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi njaa hiyo au tatizo hilo litaondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa wale ambao wenye mitihani ya riski, mambo yake yamefungika, kupata riski kwa shida na hangaika huku na kule, basi jilazimishe wewe ukitaka kupata riski kwa wepesi, upate nani, ifanye huradi wako Surati Adiyati mara 110. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia riziki nyingi kwa urahisi na kwa njia usiyoweza kuielewa na usiyoitegemea, usiyodhania. Yaani njia yako utakuta ajabu tu, unaweza ukashangaa ukapewa fedha ukapewa riziki yako kwa namna yoyote ile anayotaka Mwenyezi Mungu. Kaa soma, anaopendezwa. Kama unaanza ndo kwa wewe mara yako ya kwanza, basi some siku ya Jumatano, ianze siku ya Jumatano. Tia nia yako, ya Rabbi, mimi na mitihani, riziki imekuwa ngumu, mimi ni shekhe, nimesoma mimi lakini sipati watu wa kunisupport kwenye mambo yangu, lakini mimi nimesoma nataka kazi namna nyingine. Insha Allah, haya ni machache sana sana miongoni mwa wale ambao tutayapo katika faida katika surati Adiyat. Hii ni sura 100 katika mpango wa msahafu, na sura hii insha Allah ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka. Ni sura yenye miujiza mingi na maajabu mengi. Kwa wale ambao watapata faida mbalimbali, basi watafute walimu mbalimbali, wataweza kuwafahamisha mengine na mengine insha Allah taala. Na hii ni Nadua Online TV. Kama hujapata vitabu mbalimbali, ni kusiweze kupata na vitabu vyangu uweze kujifundisha na ukayaone maajabu mengine mbalimbali. Lakini swali, ushauri, una maono na matatizo kokote ulipo duniani, ziko njia tunaweza tukasaidiana kwa uwezo wake Allah. Wewe una mitihani, umekimbiwa, kazi zimekuwa mtihani, mazongwe, una raha maisha, magonjwa, wengine madeni na mambo mengine. Insha Allah yapo njia nyingi miongoni mwa hii sura tuliyofundishana. Lakini kwa wale ambao wenye mitihani haswa kwenye upande wa riziki, kazi, fedha zimekuwa zikae kwenye mwili wetu, basi tujisomesheni au tujilazimishe kuwa na urafiki na Surat Al-Adiyati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.